Uchaguzi ndio msingi wa kupata viongozi wazuri. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi. Mwaka 2019 tuliwachagua wenyeviti wetu wa mitaa, na sasa miaka 5 imekwisha, tunakwenda kuwachagua wenyeviti wengine. Nyinyi wote ni mashahidi, wenyeviti ni wa muhimu sana. Nyinyi wanafunzi, mkitaka bumsi mwenyekiti anasema eh? Kienda polisi mwenyekiti, kina mama kina baba wenzangu huku mtaani, ukitaka mkopo mwenyekiti. Kweli uongo? Kwa hiyo lazima wote tushiriki kupata viongozi wazuri, na msingi wa uongozi unaanzia kwa wenyeviti wa serikali za mitaa. Baadaye tunawapata madiwani wazuri, wabunge wazuri na mheshimiwa rais wetu. Na kwa bahati nzuri mwaka huu mgombea ni mmoja tu, Mama Samia, lakini hao wengine wote tutawachagua kidemokrasia. Na kwa mujibu mkuu wa wilaya wa matokeo ya sensa 2022, idadi kubwa ya Watanzania ni vijana kuliko makundi mengine. Kwa hiyo fursa hii vijana muitumie vizuri, kwanza kushiriki kuchagua viongozi, kwa maana ya kujiandikisha sasa ili upate tiketi ya kuchagua kiongozi. Na zoezi la kuandikisha limeanza tarehe 11 mwezi huu, linaendelea sasa hivi hapa tulipo na litaisha tarehe 20. Kwa hiyo hakikisha kwanza umejiandikisha ili upate fursa ya kumchagua kiongozi mzuri. Tukimchagua kiongozi kwa wingi, tuna hakika wa kupata kiongozi mzuri, lakini tukiwachia wachache wakatuchagulia, tutapata viongozi ambao baadaye sisi tutaanza kulalamika, tumepata kiongozi mbaya, kiongozi hawajibiki. Lakini pia ni haki ya kila Mtanzania kugombea kama anaona anafaa, na wala vijana msiogope, shirikini uchaguzi huu. Hakuna dhambi kijana kuwa mwenyekiti wa mtaa, hakuna dhambi kijana kuwa mwenyekiti wa kijiji, kitongoji na ujumbe. Kwa hiyo tuitumie fursa hii vizuri, kwanza tukajiandikishe, na ukifika wakati wa kugombea, basi mwenye nafasi akagombee. Msiogope, nchi hii ni ya kwetu wote. Tumia haki yako ya kikatiba na kidemokrasia kuhakikisha unashiriki zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Misuna oye!